Dakika 90 za mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Guinea wa CHAN 2020 umemalizika kwa timu zote kutoka sare ya kufungana magoli 2-2, lakini bahati haikuwa kwa timu ya taifa ya Tanzania licha ya kusawazisha na kupata goli la kuongoza la pili, lakini Guinea walifanikiwa kuchomoa dakika za jioni kabisa na kufanya mchezo kumalizika kwa sare ya 2-2, hivyo kufanya mchezo huu uitimike kwa timu ya taifa ya Tanzania kuaga michuano ya CHAN 2020 katika hatua ya makundi, huku Guinea wakiqualify kwenda hatua ya robo finali. Taifa Stars alikuwa akihitaji ushindi huu, lakini kwa bahati mbaya, licha ya vijana kupambana kufa na kupona, haikuwa bahati yao na mchezo ukamalizika kwa 2-2 na kutolewa katika michuano hii. Baada ya mchezo kumalizika, kama ilivyo kawaida, tukapata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Etienne Ndairagije. Anadhani nini kimemkwamisha? Ni maandalizi, kwa sababu wenzetu ambao wamefanikiwa timu nyingi kufika hatua inayofuata ni kwamba walikuja Kameruni mapema na wakacheza CHAN pre-tournament, lakini pia mfano timu ya taifa Zambia ambayo ilikuwa kundi moja na Tanzania, kabla ya kucheza michuano ya CHAN ilikuwa imecheza mechi za kirafiki zipatazo 11, lakini kwa Tanzania ilicheza mechi moja tu dhidi ya Kongo na kuja katika michuano hii. Je, ana nini mtazamo wake kuhusiana na matokeo haya?
Nashukuru Mungu kwa umerealize kama tulipambana, tulifanya vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu, na naweza kusema basi sio bahati peke yake. Nafikiri umeona referee ambaye amefanya penalty from nowhere mwanzoni, alikuwa na push na wapa advantage to discourage, na imani kwa kama timu wameimprove, kuna kitu tumefanikiwa. Nakumbuka mechi ya Zambia tulicheza vizuri mwanzoni, tulivyofunga goli timu ikashuka yote, lakini leo tulifungwa mwanzoni, jana walipambana, wanaendelea kupush. Kwa hiyo ni hongera kwao, ni timu ambayo imeenda na kuwa ni mashindano, ni kama nimesema last time na wewe mwenyewe.
Tunaweza tukasema maandalizi hafifu yamesababisha hapa, kwa sababu tumeona kila tunavyocheza tunaenda kuwa bora zaidi.
Yeah, ndio hivyo basi, kama na wewe umeliona ndio hivyo, na imani kama na wengine wote wameliona ambao wanataka kuongea ukweli.
Baada ya kuaminiwa kinda Baraka Majogoro hatimaye leo amefanikiwa kuifungia goli la kusawazisha la kwanza katika sare ya 2-2 dhidi ya Guinea. Baada ya kumalizika tulipata nafasi ya kuzungumza na Baraka Majogoro ambaye ameaminiwa akiwa bado mdogo katika michuano kama hii ya CHAN. Ana nini cha kuzungumza kocha akiwa anamwamini katika michezo muhimu kama hii?
Kwanza yote nishukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, japo hatujapata hicho kitu tunakitarajia. Kuna kitu tumejifunza.
Coach, coach, please, coach, coach, kocha, kocha, please, kocha. Kocha, please, usituache.
Kuna kitu tumejifunza ndani ya mashindano.
Shukrani.
Kutoka Duara Kameruni, mimi naitwa Ramadhani Mwelondo, ripota wa Ayo TV.